Mvutano baada ya talaka mara nyingi hutokana na swala la ugavi wa mali. Tatizo hapa likiwa nani atachukua nini, nani anastahili kwenda na nini.
Niko na mali ambayo umenipata nayo, hujui nilitoa wapi ama niliiba, wewe unakuja tu hata sasa kwa sababu umeniletea kichwa ama nimekupata na jamaa mwingine, tunataka kuachana na wewe, wewe unataka nikugawie hiyo mali hii haifai.
Kama marriage imekuwa breaked off, sasa itabidi mali yenye pengine mimi mwenyewe nilikuwa najitafutia kama mwanaume na yeye amekalia wakati natafuta, utapata ya kwamba kufika tutakapokuwa tumekosana, itabidi yeye pia agawiwe mali, na wakati nilikuwa najisumbuka natafuta mimi mwenyewe, pengine yeye alikuwa mnyonge.
Mswada wa ugavi wa mali baada ya talaka unamwondolea wasiwasi yule ambaye amekuja na chake kwenye ndoa, ukisema bayana kuwa mali ambayo ulitafuta kwa jasho lako kabla ya kuoa au kuolewa haitagawanywa, mapenzi yakigeuka asali chungu.
Sababu kile kiko mbele ni pesa. Akiniona huyu niko na pesa, hata ikiwa ni mzee atafuata huyo mzee. Msichana wa miaka 10 anafuata huyo mzee sababu iko na pesa.
Mgawe mali katikati. Mi nimeunga hiyo maneno, nimeunga mkono kwa hiyo maneno.
Lakini pale wawili watakapofunga pingu za maisha, basi mali yote walioipata wakiwa pamoja watagawana nusu bin nusu bila kujali mchango wa mke au mume katika kupatikana kwa mali hiyo.
In respect also of a property that they depended on for their basic livelihood, like perhaps it's a rented house, that was also 50-50 in case of division. Okay, but they had capacity over and above that to keep and acquire a separate property.
Ikiwa mali imepatikana katika ndoa na kisha mmoja kuiandikisha mali hiyo kwa jina lake na kumwacha mwenzake gizani, mali hiyo inakisiwa kuwa inamilikiwa tu kwa niaba ya mwenzako na mtagawana nusu bin nusu, iwe ni kwa jina lako pekee au nyote wawili. Ikiwa ni mali iliyopatikana wakati wa ndoa na haijajumuishwa kwenye mali ya waliooana, mchango wa walioana katika kukuza mali hiyo utazingatiwa. Kwa wale ambao wanadhani utamfukuza mwenzako afunganye virago na kurudi kwao, hilo halitawezekana. Nyumba ambamo mmekuwa mkiishi pamoja kama mume na mke ni yenu nyote wawili na ni haramu kumfukuza mwenzako kutoka kwenye nyumba hiyo, ila tu iwapo mahakama itaamuru hivyo. Aidha, mwenye hila za kuuza nyumba hiyo bila mwenzake kujua, ole wake. Mswada wa ugavi wa mali unasema kuwa nyumba hiyo haiwezi kuuzwa wala kukodishwa ila kwa idhini ya mume na mke. Tena italazimu wote wawili kuandikiana hayo. Kwa wale wenye wake wengi, mke wa kwanza amelindwa na mswada huo. Mali mliopata pamoja kabla ya mke wa pili kuolewa, mtagawana na mke wa kwanza nusu bin nusu.
The bill was trying to sort of help, and if you came in and it's your sweat, that you're eating, then surely you must be able to get 50% of that which you acquired before the second wife came in.
Kisha mali mtakayopata baada ya kumwoa mke wa pili, mtagawana nyote watatu na itaendelea vivyo hivyo hadi mke wa mwisho.
If third wife comes in, then they'll all share from the time that she came in. If fourth wife comes in, and all the way up to the point where the man gets tired of sharing the property with the subsequent wives.
Kwa Waislamu, sheria za Kiislamu zinazohusu ugavi wa mali zitaendelea kutumika. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.